We guys, hii ni picha ya Akothee Madam Boss. Akothee Madam Boss amekasirisha kila mtu. Inakuwaje munapigana na mtu leo, munakosana mpaka unaenda unamchomea manguo, unatoa manguo mbele ya watu, mbele ya soko, alafu hata ipiti masaa ati wamerudiana. Kila mtu amekasirika. So Akothee kitu yenye ati amefanya kubwa ni kuenda ati ameamua kununua mattress abadilishe, kwa sababu ameota kwa ndoto ati ile mattress alikuwa anatumia na wao wanaume wengine au wanaume wengine wa pale nyuma nyuma ndio inasababisha nini? Ndio inasababisha yeye asikae na huyu mzee mkongwe, jamaa amesota, ndo ati hiyo mattress maybe ndo ziko na nooks, ndo zimesababisha yeye asikae. Sasa kitu yenye amefanya kama consultation, kuongea warudiane, ni kununuliwa mattress ingine mpya, mattress mpya ati ya foam. Foam mattress. Foam mattress. Kwani huyu msichana ni nini namsumbua? Ni msichana ama ni mama? Ni msichana ama ni mama? Unajua ni watu wamekuwa wakisema Akothee ananga nyota ya ndoa. Lakini yeye haaminingi, hakuna nyota ya ndoa Akothee ako naye. Huwezi kuwa umeoa wa baba, ni yeye anaoanga wa baba, yeye haolekangi. Ameoa baba wa kwanza, baba wa pili, wa baba wa tatu, wazungu wakizaa na hawa, mpaka saizi ameingia menopause. Amepatana na mwanaume ambaye ni mwanaume scam, amekuja kumuscam, amekuja kumuibia, kumpora mali. Niambie, tell me why, tangu lini ushawahi Akothee ati amepatana na mzungu, mzungu mwenye anamnunulia mattress peke yake? Kwa sababu hao wazungu wengine wote wamekuwa wakinunulia Akothee, unasikia amenunua gari, oh, amejenga nyumba, oh, amefungua biashara fulani, oh, kuna kitu amelaunch nini mpya mpya, kitu fulani na fulani. Lakini raundi hii mimi nashangaa na kila mtu anabaki akishangaa ati Akothee Madam Boss amepata mzungu anajiita sijui the eighth ama sijui the eighth inamaanisha nini, anakuja kumnunulia mattress ya 4M, 4M mattress. Anakuja kumnunulia 4M mattress kwa sababu ati wamebelieve wakiwa hivyo wawili, wazee wawili, mamonopos wawili, wazee washazeeka, wameamini ile mattress zenye walikuwa wanalalianga na kina Omosh na hawa wazungu wengine imejaa nuks, imejaa makisirani, ndio inasababisha wao wanapigana. Hii ni gani? Hata kama tuliongea ati tukasema oh, is not time, nikaongea kwa video hiyo ingine nikasema oh, sasa is right time ya Akothee atulie, oh, akae na bwana mmoja, oh, aamue maisha yake. Lakini si kuamua namna hiyo, kwa sababu huyu mama kuna mtu anafaa amuongeleshe. Hii ni nini nampeleka mbio? Ashaanza kukonfusika, Akothee ashaanza kutupa rada, ashaanza kuchanganyikiwa, kwa sababu huyu si Akothee mwenye tulikuwa tunamjua, huyu si Akothee mwenye tulikuwa tunamfahamu, huyu si Akothee mwenye alikuwa anasema sasa yeye ni yeye na yeye. Saizi ni atulie bwana, atulie, aachane na haraka. Kwa sababu gani? Huyu mtu mmegombana naye jana. Mmekosana naye jana, mkapigana. Yeye ni yeye huyo, hata ikuwe impita siku mbili, amekuja akatuandikia pale, akasema yeye ana feel vibaya sana, anatamani mtu wa kuongea na yeye, na mpaka ndo tukaona Akothee kunaweza enda hivi hivi, tustukie kitu mbaya imehappen, tukiassume tu oh, ako sawa, oh madamu ako sawa, oh Akothee maybe tu ni nini nini, lakini ikakuja kukua serious, watu wakiendelea kufikiria oh ni post za kawaida, akakuja mwenyewe, akakuja akaandika nini, akakuja mwenyewe kwa the next, wakaonekana wakipigana. Wakaonekana wakipigana, wakapigana mbele ya soko, vita vita vitakatifu. Vita ambaye ilikuwa inasababishwa na nini? Na huyu mwanaume kwamba atoboki. Vita ambaye ilikuwa inasababishwa na wakai na amani, waongei vizuri, wana mahusiano mzuri, kwa sababu huyu jamaa amekuja, na huyu jamaa unaweza pata huenda ikawa alitumwa in a mission. Huyu mzungu alitumwa in a mission. Iwezi kuwa ati mzungu anatoka mwingine anaingia, na venye mnapatana hizi dating site. So huenda ikawa hao majamaa walikuwa wanapiga conversation, waliongea na Omosh kwa sababu Akothee alifukuza Omosh kimadharau sana. Kimadharau sana. Mtu ambaye alikuwa amefanya harusi mpaka alikuwa amesema ni yeye watasettle na yeye watulie, sasa amefika amefunga chapter. Lakini kidogo kidogo baada ya kununuliwa manyumba, kununuliwa shamba, nini nini, ikakuwa sasa yeye akamfukuza vibaya sana. Na hao wazungu wote huwa, hata kama tunasema ni mwanamke ni kutumia akili, lakini wanakuja wanaandika vitu zote kwa jina yake, akijua sasa amesha invest vizuri, yeye anawatupa nje. Raundi hii sasa ni yeye kumeumana. Guys, Hizo picha unaziona hapo, si ati ni picha za kitambo, si ati ni picha za zamani. Hizi ni picha, the latest picha mpya ambaye yeye mwenyewe amepost baada ya kutoka kupigana na nani? Kupigana na huyo bwana yake, huyo mzungu mzee. Wakapigana, baadaye wakakuja wakapiga hizi mapicha akiambia watu, guys, mimi niko sawa. Mimi niko sawa, msisumbuke na mimi. Ujinga bwana. Hati mimi niko sawa. Tumepigana mpaka nikanunuliwa mattress ya foam. Sasa nimechange mattress, at least mashetani itatoka kwa nyumba yangu. Nani alikuambia? Who told you that? Who told you that kama mi? Mbona hata mara moja tu usisikize mawaidha ya watu wenye wanakuambianga, mama, hauna nyota ya ndoa, wacha kulazimisha, wacha kuforce issue. Simama upande moja ikuwe inajulikana is for hire, kwa sababu ni juzi tu kabla hata hajapatana huyu mzungu alikuwa amesema sasa saizi anatafuta kabenteni, anatafuta kijana kadogo akatunze, yeye ajilelee. Alikuwa amesema anatafuta kijana mdogo, lakini bahati tu kidogo kidogo amekaa hivi akaingia kwa ile app zao za kawaida za kutafuta wazungu, akapatana na nani? Akapatana na mzungu. Na hiyo app, acha nikuambie guys, kama hujai enda kutembea pale, Kama hujai enda kutembea hiyo app, hey, hiyo app unapoenda pale kwa hiyo app kumejaa wanaume wazee wazee wazungu, kumejaa wamama wazee wakongwe wazungu wako pale hivyo. Yaani kazi yao ni kupitia tu profile tu, kupitia tu profile. Wakiona profile yako wanamachisha, anakudm, mnaanza kuchati hapo hapo, mnaanza kujuliana hali. Na hapo pia ndo kumejaa mascammers, kumejaa watu fake. Mtu ameweka profile yenye si yake. Mtu ameweka profile ziko, ako na pesa, anaonekana tajiri, anaonekana ni mtu anajiweza. Kumbe huyo jamaa ama huyo mdemu ametumia nini? Ametumia tu AI kugenerate hizo vitu, ameunda na ma AI generator, akaunda ikakaa real. Sasa ana fake life, wewe unamuona ni kama ni mtu tajiri sana. Na hivyo ndo saizi inafanyika. Hivyo ndo saizi inafanyika. Sasa Madam Boss tutamsaidia aje huyo Madam Boss kweli? Sababu mambo ya Akothee imeanza kukua ngumu. Akothee ni mtu tulikuwa tumemzoea akifanyiwa makosa tu moja, one smallest mistake, ashakutimua, ashafukuza huyo mzungu, ashamfanya kama ni divorce, wamefanya divorce, wameachana, mzungu ameenda kwao, hata amedeportiwa, amekwera. Lakini raundi kila mtu amebaki akisema, kwani Akothee amefanyiwa nini na huyu mzungu? Kwani kwa wazungu siku hizi naye wazungu wako na jojo, wako na kamuti ama nini? Ni kama Akothee ameshikiwa kamute na huyu mzungu. Sababu huyo si Akothee tulikuwa tunamjua. Ati wanagombana, alafu kitu kikubwa yenye Akothee ananunuliwa ni mattress, na wanasameana na wanarudi wanaendelea na raha. Huyu si Akothee tulikuwa tumezoea. Huyu si Akothee tulikuwa tumezoea. That's why nakwambia something is going wrong with Akothee. Akothee hayuko sawa. Akothee hayuko sawa. Kuna shida Akothee ako naye, kuna matatizo Akothee ako naye, hata kama ni kuingia menopause kutulia, hiyo naye imekuwa too much. Guys. Anyway, thank you so much guys for watching BIGY TV na karibu sana ndani ya BIGY TV. My name is Biggy, na kama huje subscribe, unajua kitu ya kufanya, fanya hivyo sasa faster faster upesi, niendelee kukupa the latest update hapa.